Jina langu naitwa Julius Mroto, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Tumepokea wageni toka tarehe 7, ndio tu ratiba rasmi ya kupokea wageni wetu ambao wanakuja kwa mkutano mkuu wa kuchagua mgombea wa kiti cha urais Tanzania bara pamoja na uchaguzi wa Zanzibar. Kiufupi mimi kama kamanda tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wageni wetu wanaingia kwa usalama, tunawapokea wanaingia kwa maeneo walikopangiwa, na walikopangiwa kuna ulinzi wa kutosha kuhakikisha kwamba wanaingia na kurudi salama. Kiufupi mimi nimeshirikisha majirani, ukiacha mimi mwenyewe. Tuna ulinzi, tuna askari wa jiji letu la Dodoma, lakini tuna askari wa wilaya za nje, wilaya kama za Kondoa, Chemba, Kongwa, Mpwapwa, Bahi, nao pia wako hapa kuhakikisha kwamba ugeni huu unalindwa vilivyo na kuondoka salama. Lakini pia tumeshirikisha mikoa ya jirani. Tuna mikoa ya Arusha, Manyara, Singida, Iringa na Morogoro, nao wako hapa pia kuhakikisha kwamba wanasaidia makao makuu yao ya nchi. Maana yake mikoa ile inakuwa salama pia kama makao makuu yako salama. Kwa hiyo wote wamekuja kwa ajili ya kuongeza nguvu, na askari wetu wako hapa na wako maeneo mbalimbali ya mji. Lakini nje ya hapo pia tuna wafanyabiashara tumewashirikisha. Kwa sababu hili jambo polisi pekee yetu hatuwezi kufanya kazi bila kushirikisha wananchi. Tumeshirikisha wananchi, wafanyabiashara tumefanya nao kikao chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi usalama mkoa wa Dodoma, Dr. Benedict Mahenge. Lakini pia kulikuwa na kuu yake na viongozi wengine ambao wanatengeneza kuu ya mkoa. Wafanyabiashara walifika, mahoteli, bar, guest house na aina nyingine zote walikuwepo katika kikao hicho. Chote ni kuwawezesha kutoa huduma kwa wageni ambao wanatoka nje ya Dodoma au na wale wa Dodoma, kuhakikisha kwamba wanapata huduma inayostahili, kama ni malazi wanapata sehemu ya kula ambayo inastahili. Lakini pia ukiacha hapo, tumeshirikisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Hivi ni vikundi ambavyo sisi tumevitrain, viko mitaani, tumevipa simu zetu, kama kunaonekana mhalifu anatujulisha. Tunao vikundi 738 viko mitaani. Kwa hiyo jumla ukiangalia, tukiambia askari wako kwa kutosha, ukiingiza na hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini pia na wachama tawala nao ni sehemu ya ulinzi wetu, lakini pia na nyinyi waandishi wa habari ni sehemu ya ulinzi wetu. Kama wewe uko hapa, basi kuona jambo la ambalo sio la kawaida anatujulisha. Lakini tuseme tufurahi, wananchi wote wa mkoa wa Dodoma wana namba zangu, wana namba za viongozi wasaidizi wangu, staff officer, RCO, OCDs, wote wana namba. Kwa sababu kila tunapokwenda kuzungumza kwenye mitaa tunawapa namba zetu. Na tunavyokuambia hapa sisi wanakamata wenyewe wanatuletea. Hapa kuna mhalifu tumemkamata, anajua mchukue. Kwa hiyo tumejipanga vilivyo. Nje ya hapo tumesiri mji wetu. Tumeweka katika unajua tumeweka, yani tumezuia, tumeweka uzio. Nimesema kule Kongwa tuna road block. Pia pale Chamwino tuna road block ya pili, tukienda kule njia ya kaskazini Kondoa Chemba tumeweka road block, kuna eneo linaloitwa Chenene, kuna eneo linaloitwa Zamahero, lakini ukienda magharibi pia tumeweka road block eneo moja inaitwa Bahi. Ukienda kusini kuna mkoa wa Iringa, nako tumeweka eneo la Mtera, tumeweka road block na askari wetu wako barabarani. Kwa hiyo ukifanya chochote muda huu, ukafanya kama ni wizi, unakimbia na gari, unafanya nini pale, unazuiliwa. Lakini kuna njia ya SGR ambayo inatengenezwa ya reli mpya hii ya kisasa, nako kuna road block. Kwa hiyo kila mji wetu uko kwenye bakuli. Kwa hiyo unaweza kuona mitaa hivi ninavyokueleza, tuna askari 112 asubuhi tuma display, wako kwenye mitaa wanatembea, wako kwenye magari, wengine wako kwa miguu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mji wetu uko shwari. Bendera unaona zinapepea, ziko salama, kila mahali pako salama. Kwa hiyo tunatarajia kwamba maoni yetu na imani yetu kwamba wageni watachagua viongozi ambao wanawataka kwa mujibu wa katiba na watalala na kuondoka salama, na ndio imani yetu. Tunachokufurahi tu kwamba wageni hao wamekuja na fursa. Wale wafanyabiashara wa guest house, hoteli, akina mama ntilie, kinyozi, mtu anayeuza mchicha barabarani, anayeuza supu, anayeuza karanga, amefaidika na ujio huu wa wageni hawa. Hawaondoki bila kwa mmoja wapo kufanya mambo haya, kwa sababu watakula, watalala, watanyoa, kila mahali tunahakikisha kwamba panapendeza na ni fursa kwetu. Sisi kwetu ni neema. Asante sana.
Okay, sawa. La katika hilo katika wageni ambao wanakuja tunafahamu kuna wengine hawaji kwa nia nzuri. Pengine hili nalo una lipi la kuambia?
Mimi nishasema, nishatoa taarifa yangu kwenye press tarehe 7.
Sema sisi tumejipanga kama nilivyokueleza. Hapa kuna vyombo mbalimbali. Jeshi la polisi sio kisiwa, alifanya kazi peke yake. Tunayo kamati ya ulinzi na usalama, humo kuna polisi yenyewe, kuna uhamiaji, kuna magereza, kuna uhamiaji, kuna usalama, kuna TAKUKURU. Kila engo inafanya kazi, si kwa peke yake, kwa kushirikiana. Kwa hiyo ukidakwa na TAKUKURU utafika polisi, tutakulaza mahabusu, utahojiwa, tutashirikiana, tutakwenda mahakamani. Yote haya ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Dodoma unakuwa shwari. Kwa hiyo kila mahali tumeshapeana majukumu na kila mtu anafanya kazi kwa pamoja. Sio kwa kila individual, tunakwenda kila tunafanya kazi kwa pamoja, kwamba tunajenga nchi moja, sio mtu, haiwezekani mtu akafanya kazi peke yake.